Ni ushirikiano kati ya kampuni ya mawasiliano ya Safaricom na bodi ya kutoa mikopo kwa elimu ya juu kwa ujumla HELB, ambao utawezesha wanafunzi wa vyuo vikuu kupokea mikopo hiyo kupitia kwa huduma za MPESA. Gharama ya masomo ya vyuo vikuu imekuwa ya juu sana, ndiposa serikali ikawa na mpango wa kufadhili wanafunzi kwa njia ya mikopo. Hata hivyo, wanafunzi wamekuwa wakipata changamoto nyingi kupokea mikopo hiyo kwa njia za benki. Kupitia kwa ushirikiano wa kampuni ya Safaricom na bodi ya HELB, wanafunzi watapokea mikopo hiyo kupitia kwa simu zao pamoja na taarifa kamili kuhusu mikopo hiyo.
They disburse money for payment of fees, and they also disburse money for upkeep of these students. So for the students, they're then able to access their upkeep money through MPESA, which they have a wallet for. So they're able to do their reconciliation. They're able to track where their expenses are going. It is done at their convenience for them. It also then enables them to also have a statement and have confirmation at the tip of their hands, because some of the challenges that the students faced in the past is access to different banks, having to go to a bank, accessing the money via a bank.
Serikali imeweka bajeti ya shilingi bilioni 14.8 angalau wanafunzi 341,000 kufaidi na mikopo hiyo katika kipindi hiki cha matumizi ya pesa za serikali.
So this year, our budget is about 14.8 billion Kenya shillings to fund about 341,000 students. However, we got a demand of about 500,000, which means we are not able to meet the entire demand. So we have a shortfall of about 140,000 students who we have allocated zero for this year, hoping that next year things will be better.
Mwenyekiti wa bodi ya HELB Ekwee Ethuro alisema bodi imepoteza zaidi ya shilingi bilioni 6.15 kwa mikopo isiyolipwa kwa kipindi cha miaka mitatu na pia kutokana na changamoto za ugonjwa wa korona.
In the last three financial years, HELB has cumulatively lost about 6.15 billion to budget cuts, coupled with adverse effects of COVID-19 that reduced the amount of loan recoveries by about 1.1 billion.
Nikiripotia makala ya Undugu na Elimu, mimi ni Magdalene Munyambo.